Heshima na taadhima tunakuja mbele yenu wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, lakini Watanzania kwa ujumla, kumtambulisha Andre Mtine kuwa CEO wa klabu ya Young Africans. Andre Mtine ni raia kutoka Zambia, majirani zetu, lakini pia ana historia kubwa sana ya mpira wa Afrika. Andre Mtine amekuwa akihudumu nyanja kadhaa za mpira kuanzia mwaka 1988 nchini kwao Zambia, akihudumu katika vilabu kadha wa kadha katika nafasi tofauti: Bidco United, Zesco United, Wanderers zote za nchini Zambia. Lakini pia amehudumu katika idara ya fedha ya Federation ya Zambia kama treasurer, akiwa na background ya finance. Lakini pia amehudumu katika level kadhaa za CAF ikiwemo kuwa match commissioner, lakini pia mjumbe wa bodi ya fedha au finance committee ya CAF. Lakini miaka hivi karibuni ya takriban miaka 12 amehama kutoka nchini kwao Zambia, akawa na majukumu makubwa katika moja katika club kubwa Afrika ya TP Mazembe. Amekuwa pale kama mtendaji kwa miaka 12 akivuna experience kubwa kutoka katika club kubwa Afrika, lakini pia akitumia nafasi hiyo kuifanya klabu hiyo ifanye vizuri ndani ya mipaka ya Congo DRC, lakini nje ya mipaka ya Congo kwa maana mashindano ya kimataifa. Nafasi hii anakwenda kuichukua kama CEO wa klabu ya Young Africans kwa mkataba wa miaka 2, mkataba ambao utampa nafasi ya kuihudumia klabu hii na kutumia experience yake kuifikisha Yanga mahali ambapo wanachama wapenzi na wapenda michezo nchi hii wanataka kuiona Yanga ikifika.
Assalamu alaikum. All protocols observed. It is indeed a pleasure and honor for me to be standing here today as the new CEO of Young Africans Football Club. Young Africans Football Club, as the president has said, has a tremendous history. And people were saying to me, "Why Yanga?" And I said, "Yanga ni timu kubwa." That's why Yanga. Without the history of Yanga, those who were part of the formation of Yanga in 1935, those who managed Yanga going forward, I wouldn't be standing here today. And indeed, the current leadership. This club grew from nothing to something. And for this, I'm grateful, and I have this opportunity to work with Yanga. I want to say that I indeed have been in football for many, many years as a club administrator, as a coach. Many don't know that I have this background. As an executive member of the Football Association of Zambia, as treasurer of the Football Association of Zambia, as match commissioner for CAF. I came here many years ago and commissioned a match of Moro United. I have been at Nkana as an executive member and on the board of directors, Power Dynamos as an executive member, to mention a few teams in Zambia, and of course Zesco. I came here twice or thrice for camping with Zesco. At that time I was on the technical bench. And then I joined TP Mazembe and rose through the ranks over the 12 years to finally deputize Mr. Frederick Kitenge, the CEO. So that is my background. And given the background and foresight of Yanga through President Engineer Hersi, I believe that together we can, to steal from Barack Obama, and continue to drive this club forward so that we can achieve a lot of success, do well in Africa. And by the way, before I finish, I'd also like to pay tribute to the fans of Yanga, without whom the club wouldn't be here today. I appreciate that Yanga has one of the biggest support base, branches all over the country. And without these fans, Pushing forward the team, Yanga would not be where it is today. So I'd like to pay tribute to you, and I look forward to engaging with you, working with you, and to working with Engineer Hersi and the Executive Committee of Yanga. Thank you. Sorry? Oh, yes. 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 Sorry, I was a little carried away thinking about Mwananchi. I'd like to wind up by saying this. Mimi ni mwananchi kindakindaki. Daima mbele, nyuma mwiko. Thank you.